Ni kama wanasiasa hawajajifunza lolote kwa matendo yaliyotendeka. Na kujifunza ni kujua kwamba uwezo wote wa kisiasa na kisheria na kiutu uko na Mkenya. Sovereignty belongs to the people. Kwamba Mkenya ana mamlaka makubwa sana. Naamini kwamba Raila Amolo Odinga angekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kama hangejiunga na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018.
Ehe.
Alipojiunga na Uhuru mwana Kenyatta, Raila Odinga alibeba shida za Uhuru zote mgongoni, mateso yote ya Wakenya, wakasema kwamba walikuwa wanasaidiana na Uhuru. Na wakati wa kura, William Ruto, naibu wa rais wakati ule, ambaye alikuwa ametengwa kwenye serikali yake, alipata ushawishi mkubwa wa Wakenya, wakaanza kumpenda.
Ehe.
Leo hii Ruto alikuwa amefinywa kwa ukuta. Hata naibu wake alikuwa anasema tujiulize, mbona tumepoteza imani ya wale waliotupigia kura. Nani ameenda kumuokoa kwenye huo mtego? Ni Raila Odinga. 2026, na hakuna siku Liz nakwambia leo bei ya mkate, bei ya sukari itarudi chini.
Ehe.
Maisha yataendelea kuwa magumu. Na Wakenya sio kwamba wamekubali na kufurahi kama Mheshimiwa Wanjala anaposema hivi. Wakenya wamedhoofika, Wakenya wamehuzunika kwa sababu sasa bunge halina upinzani. Kumbuka wakati Uhuru Kenyatta alijiunga na Raila Odinga 2018, sasa bunge likawa chama cha ODM na chama cha Jubilee wote wamekuwa ndio serikali. Ni wabunge wachache sana waliokuwa wanamuunga mkono William Ruto wakati ule, kina Ndindi Nyoro, Aden Duale, waliosimama upande wa upinzani na wakaamua kusimama na kupinga sera potevu ambazo hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta ikisaidiwa na chama cha ODM wakati ule ilikuwa imeleta.
Na wakaamua kusimama nao. Ehe.
Leo hii umesikia John Mbadi, waziri mteule na mwenyekiti wa chama cha ODM anayeondoka, akisema kwamba ule mswada wa fedha uliochangia bunge kuchomwa, ambao rais aliukataa baadaye kwa kuheshimu amri ya Wakenya, akisema kuna vipengele vizuri ambavyo atavirejesha katika bunge ambavyo vinafaa kutumika.
Ehe. Una vipengee.
Na Mheshimiwa Wanjala, wakati mwingine tu kidogo
Lakini hivyo hata kwa debate tulikuwa tunasema kuna vitu mzuri, lakini zile mbaya zile mbaya zaidi.
hivyo hiyo ndio Wakenya walichoma, mlisema na Wakenya, na rais alisema, na mbona rais hakusema kwamba vile vizuri viachwe?
Na sisi tulisimama na Wakenya.
Mbona akasema kwamba delete all of them?
Okay.
Rais hawezi kuwa kwamba alikuwa ni mjinga,
Rais alipiga vile nilipiga, alipiga vile nilipiga.
alikuwa kwamba alikuwa ni mjinga. Kwa hivyo mimi nawaeleza Wakenya, hii ndoa ambayo chama cha ODM imeenda na chama cha Kenya Kwanza, watakaoumia leo hii kama wakili nawaeleza ni Wakenya wa kawaida. Ule mswada wa fedha unaokuja mwaka ujao utapita kwa bunge kama maji kwenye mteremko, na utakuwa ni mswada wa kuumiza Wakenya.
Tutakuwepo.
Ni ndoa ambayo Wakenya wanafaa kujipanga kuisambaratisha kupitia kwa kura.